Msiba wala hakuna machozi wala hakuna kilio, kwa sababu ukifika mahali pale ni mahali pa shangwe, ni mahali pa furaha. Nawe jioni ya leo ninakualika uje kwa Yesu, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe maisha yako yatabadilika, utakuwa salama. Ukiondoka utapokelewa mbinguni. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi dunia hii imezidi kutenda dhambi, na ugomvi wa mwanadamu na Mungu ni dhambi. Dhambi ndio inamfarakanisha mtu na mwanadamu. Mwanadamu anapogeuza matumizi ya mwili, anapogeuza pua, badala ya kupumua anaanza kutolea moshi, inakuwa exercise ya kutolea moshi, kwa sababu akili zimeisha. Mwanadamu ameishiwa akili, ameishiwa maarifa. Ndiyo maana wala wako kwenye makanisa, wako kwenye dini huko wamekaa wanadamu, hawaoni shida kuingia na kasigara kako mfukoni kwenye dini zao, hawaoni shida. Wanajua kwamba wanamwabudu Mungu, lakini wengine ni wachawi. Nigonge nisigonge, nipige msumari nisipige. Unajua hakuna mtu mbaya kama mchawi. Kwanza ni muongo na ni mlaghai na ni tapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yake ni kula kuku za watu. Anakuwa anawaambia watu, leteni kuku, leta mbuzi. Hivi kwa nini? Siku moja nikawa najiuliza swali, kwa nini hawaagizaji walete matembele au walete magundururu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni matapeli na waganga wa kienyeji hao. Wale watu ni watu wamoja, mchawi na mganga.